Karibu sana ndugu mtazamaji kwenye kipindi cha Vavagaa Mtaani, na leo hii tupo na wamama na dada kutoka Kinondoni Shamba tukizungumzia mada inayoitwa mwili, urembo na utambulisho. Labda kwa kuanzia, hivi ni nani ambaye alisema ili mtu awe mrembo, yani aliweka vigezo vya urembo, ili mtu awe mrembo lazima awe hivi na hivi na hivi? Ni nani yani? Kati ya labda kwa kuelesha kati ya wanaume na wanawake, ni jinsi ipi ambayo ilisema kwa mwanamke kuwa mrembo lazima awe moja mbili tatu hivyo, yani ni hivyo vigezo hivyo, labda awe hivi, awe na nywele, awe hivi, awe hivi, avae hivi. Ni nani kati ya jinsi ke na me?
Sijui, lakini kwa mtazamo wangu mimi naona ni wanawake wenyewe.
Okay.
Yaani upeo wangu mimi unaniambia ni wanawake wenyewe. Wanawake kwa sababu wanawake wengi confidence yao wanaiweka kwenye urembo. Kwamba leo nataka kutoka. Hapa ngoja nijipulepule. Nikitoka huko yani naonekana mimi tu au wanione mimi. Kwa hiyo ni wanawake wenyewe. Kabla wanaume wajaja ni wanawake wenyewe.
Okay. Hivyo akisema wanione mimi, wakina nani ambao wamuone yeye?
Yaani yoyote, hata kama mashoga zake kukutana nao wamuuliza, oya, hiyo umenunua wapi? Au umependeza yani sijui hivyo. Yani ni wanawake wenyewe. Kabla wanaume wajaja ni wanawake wenyewe.
Ni wanawake wenyewe.
Kwanza wanawake kwa wanawake, natolea mfano mnaenda kwenye shughuli. Imetokea kwa sasa hivi mambo ya shughuli ni mengi. Ukiingia pale lazima mtu atasema, ngoja tumuone fulani Anaingiaje, muonekano wake ukoje, umeelewa?
Kavaaje?
Kuna watu ambao wamezoeleka, hapendi yeye makorokoro. Wapo hapa, huyu kama huyu hapendi makorokoro. Yeye anaenda hata aende wapi, yupo hivyo hivyo. Lakini unaona mimi najitolea mfano mwenyewe. Mimi siwezi kwenda kwenye shughuli bila makeup, bila wigi zuri. Kwa ni mimi mwenyewe nafsi yangu. Sifanyi kwa ajili ya mtu, nafanya kwa ajili yangu.
Aya, tukiachana na haya masuala ya makeup, kope, sijui nini. Je, siku hizi kuna wimbi sana la watu kujichubua, yani kuwa weupe. Utakwambia mimi nataka kuglow, lakini unajiza kuglow kuwa white. Maana kuna tofauti. Hii imetokana na nini? Yaani kwa nini sasa hivi wadada wengi au wanawake wengi sana wanajichubua? Kwa nini yani sasa hivi imekuwa?
Mimi kwenye kujichubua hapo nahisi sijui wanapenda au mashindano labda fulani mweupe, lakini sidhani kama ina ulazima sana wa kujichubua. Umenielewa? Ile labda ile wewe umependeza, ngoja na mimi nipake. Akipaka anaona kavutia vutia kidogo, anazidi, kumbe ndo anajichubua vile.
Kwa nini tunahisi mtu kupendeza au kuvutia ni kuwa mweupe? Kwa nini?
Kwa mimi binafsi naona mbona kuna watu wazuri tu weusi. Umeelewa? Sio lazima uwe mweupe ndio uwe mzuri. Kuna watu wazuri tu na weusi wao.
Sawa, lakini
Lakini asilimia kubwa ya Watanzania sasa hivi wanaona mwanamke mweupe ndo mzuri.
Kwa nini? Sasa ndio hiyo ninayotaka kujua, kwa nini tunaona mwanamke mweupe ndio mzuri? Kwa nini ili wewe uonekane umependeza kidogo, we ukiwa mweusi kama mimi hapa au dada unaonekana huyu naye. Yaani kwa nini hiyo? Kwa nini mwanamke mzuri au kupendeza?
Tu, mimi naona ndio hivyo, si utandawazi.
Utandawazi. Tunataka kuwa kama akina Beyonce.
Watu sasa hivi wana hiyo nadharia kwamba ili uonekane mwanamke mrembo lazima uwe mweupe, wakati sio. Sasa kwa sababu ni nadharia wameshaiweka kwenye kichwa chao kwamba oya demu mweupe ndo demu mzuri, utoi. Yaani hiyo upingui.
Sasa hiyo kaileta nani?
Sasa na ndio hiyo sababu wameijenga kama fikra, ndio maana unakuta mtu aona huyu shoga yangu mweupe huyu, ngoja na mimi nifanye mpango, ndio hicho kipako tena inakuja.
Kaileta nani?
Hamna aloileta. Mimi nakwambia hamna.
Kwenye mambo ya urembo ni fikra ya mtu na mawazo yake binafsi. Umenielewa? Kwa sababu watu weusi wapo ambao wanaume wanapenda watu weusi. Umeelewa? Wapo watoto wa kike wengine. Mimi kama mimi napenda mtu mweusi. Yaani napenda, yaani mtu mweusi awe na rangi yake afu hiyo imeshine vizuri kaipaka pale mafuta ya nazi anapendeza sana.
Mimi nataka nikamatie hapo uliposema wanaume wanapenda hata mtu mweusi, wanaume hata wanapenda. Kwa hiyo ni kwamba tunajiremba kwa sababu wanaume wanapenda.
Yaani hiyo ni fikra ya watu, kwa sababu nasema ni fikra ya watu baina, umeelewa? Kwa sababu hata mtu mwingine anapaka vipako ili mtu fulani amuone. Umeelewa? Ipo hiyo. Yaani mtu anamwambia mimi nataka vipako ili nikitembea barabarani nionekane.
Umeelewa? Na huyo mtu anajulikana kabisa, na akipita mbele ya hao watu lazima hata catwalk atabadilisha, yani mradi tu aonekane. Yani hiyo ni fikra tu kwenye watu tu wenyewe wanavyojiwekea kuwa vipako vipo kwa ajili yani ya muonekano tu ambao sijui wanawakonsida kina nani, lakini kila mtu anamkonsida mtu wake.
Mi naona kidogo na wanaume wanachangia, twende tu kwenye ukweli, wanaume wanachangia kwa sababu wanaume wa sasa hivi na wenyewe changamoto.
Changamoto.
Changamoto kwa sababu wanapenda na wenyewe vitu vizuri.
Sasa kwa nini tuamini vitu vizuri? Yaani hiyo unaosema vitu vizuri, yani kwa nini vitu vizuri?
Yaani wanaume wanachangia kiukweli, usipopendeza hawakufati.
Kwa nini wanaona mwanamke mzuri ni mweupe? Kwa nini kupendeza wewe mweupe? Yaani ukiwa mweusi maana yake upendezi? Ndio hicho nataka yaani kwa nini tunafikiri kwamba usipopendeza wewe ufuatwi na wanaume, maana yake usipokuwa mweupe. Kwa nini uhisi usipokuwa mweupe? Na kwa nini yani kwa sababu mimi kwa uelewa wangu ni kwamba karne hii au kwa maisha yalivyo sasa, sidhani kama mtu una labda kama wewe ndio unafanya hiyo biashara, ila sidhani kama mtu unasema kwamba mimi bwana malengo yangu ni kupata wanaume, labda kama hiyo ndio biashara yako. Ila kiuhalisia mtu lazima uwaze maendeleo, sijui uwaze sijui pahali pa kulala, kama una watoto, yani uwaze sasa, uwaze hela. Sasa kama mtu unasema ngoja nipake kipako ili tu wanaume wanione navutia, wanione mzuri, nipate wanaume, na kama hiyo sio biashara yako.
Sasa hiyo inawezekana sio biashara yake, lakini kuna kitu ana consider ndani yake.
Kama kitu gani?
Umeelewa? Inawezekana kuna mwingine yuko single, umeelewa, anatafuta sasa mtu wake hapo, so vipako vinaweza vikamsababisha we kuna watu yani kuna watu wapo kwa ajili ya hivyo vitu, yani mtu anajichubua, anajua kabisa mimi hapa nataka nika hasa sasa sisi vijana wa sasa hivi, Gen Z sasa hivi, mtu anakuambia nataka kugrow kama watu wa South Africa, au mtu mwingine angalia angalia, umezaliwa mweusi sana. Yani misemo yetu midomoni ndio inafanya watu wajiulize, mimi kumbe mweusi, kumbe sionekani, subiri tu nikachukue kipako nipake, nionekane jua hivyo.
Onekana jua la Naili.
Na wengine wananunua vipako ku maintain. Umeelewa? Nikisema ku maintain ngozi zao namaanisha kwa sababu vipako viko tofauti. Umeelewa? Kuna mwingine anakuambia anataka vipako kutoka UK, America, sijui South Korea, kuna mwingine atakwambia China. Yaani vipako viko, wengine Congo, kila mtu ana kipako. Sasa ule utumiaji wa kipako, kila kipako kina ile grade yake. Mbona mzungu hajawahi kubadilika kuwa mweusi na hajawahi kuongezeka kuwa mweupe zaidi? Kwa nini? Kwa sababu yeye anachokitumia anajua kabisa hiki ninachotumia ni cha ngozi yangu. Zamani wa mama zetu walikuwa wanapaka mafuta ya nazi, ilikuwa anabadilisha? Alikuwa hawabadilishi, wanapaka hata mafuta ya kula hawabadiliki, lakini si mafuta, si kipako kile. Kwa nini ya sasa hivi tuna ile consider kabisa, yani mimi nataka kipako cha, yani unakuta mtu kabisa akaconsider nataka niwe mweupe, yani hivyo. Na unakuta mimi nawaambiaga watu black is beauty. Hata mzungu akitoka kule direct aje kunichagua mimi, atamchagua mtu hapa mweusi.
Kwa nini uwaze mzungu akitoka kule anakuja? Yani kwa nini uwaze hicho?
Yani yeye anapenda hii gold, hii rangi nyeusi, umeelewa?
Ehe. Kwa hiyo sasa
Lakini kuliko hii ya kwetu, kwa sababu ya kwetu hii tayari mtu kashaiona.
yani
Lakini watoto wengi wa kike tunabadilisha rangi yetu tukiamini kuwa weupe ndo deal. Sisi tunaamini, mimi kama mimi naamini mtoto wa kike nitakuja siku moja niolewe na sijui atanioa ni nani, umeelewa? Inawezekana nisiwe naye kwenye mahusiano akatokea tu bimvuvu, umeelewa? Lakini inavyotokea vile ndio ile huyo mtu aliyokuchagua mpaka kafika kwako, kuna kitu kakiona. Umeelewa? Yaani yule mwanaume mpaka kaja kwako kuna kitu yani cha thamani kakiona kutoka kwako. Umeelewa? Kwa sababu mimi huwaga naamini kuwa mzungu mpaka kaja kwa ngozi nyeusi kama hivi, kaona bisa kwanza rangi yake imemvutia, umeelewa? Pili, kuna kingine zaidi kakiona kutoka kwa mwanamke huyo, kakaa zaidi naye zaidi ya mara mbili au mara tatu au mara nne, umeelewa? Lakini unakuta sisi hapa kwa fikra zetu sasa unakuta mtu mbona yule pale kaolewa na mkaka mzuri, handsome, lakini mweupe. Watu weupe wana bahati sana. Yaani tayari kwenye fikra yangu nimejiwekea kile kitu kuwa yule mtu ana bahati. So ile rangi ile aliyokuwa nayo yule dada nitaifanyia kazi.
Umeona hiyo fikra au nadharia ambayo watu wamejiwekea kwamba ili upate chances kwa urahisi lazima uwe mweupe. Hizo zote yani ukianza kusema utulize hapa mmoja mmoja nani ameileta, hamna mtu mwenye jibu exactly nani ameileta. Unajua kwa nini? Kwa sababu ile ni fikra ambayo watu wamejiwekea. Kama wakati tunasoma tulivyoambiwa, mtu wa kwanza alikuwa sokwe, tulimuona? Hapana, ila ni nadharia ambayo tumeikuta, tumefundishwa nayo, tumeishi nayo mpaka sasa hivi ipo kichwani.
Oh, mtu wa kwanza alipekecha moto na kijiti ukawaka, si hatukumuona, ila ile nadharia ipo. Kwa hiyo ndio ipo sasa hivi watu wana hiyo nadharia kwamba ili iwe na chansi za chapchapu, lazima uwe mweupe, ukiwa mweusi utoboi. Na pia nyingine inachangia ni kwamba sisi binadamu, kama mtu una confidence ya kwako mwenyewe, pia hiyo utoboi, kwa sababu utaniona mimi hapa mweupe, si ndio? Wewe si hujiamini, unaona yule, mbona yule ana hivi na hivi, itakuwa kwa sababu mweupe yule, na wewe utajichubua. Kumbe mimi labda ile Mungu kanipa au nimezaliwa nayo, au mimi kwa sababu mimi najiamini. Mimi mbona mimi nilivyo, mimi najiamini, yaani mimi najiamini mpaka napitiliza. Yaani mimi najiamini kwamba chochote nitakachovaa fresh, natoka naenda kokote. Mimi niwe nimesuka sijasuka, ukinialika kwenye shughuli yako nataka kuja nakuja. Niwe nimeshona nguo mpya sijashona, mimi nakuja. Nimejiremba sijajiremba, mimi nakuja. Kwa sababu gani? Mimi najiamini. Yaani mimi full of confidence hapa nilipo. Lakini ukiwa una confidence in yourself, yani hiyo lazima ikuangushe. Lazima utafanya vitu hata ambavyo havipo kwenye uwezo wako. Kwa hiyo yani kuto kujiamini inachangia kwenye vitu vingi sana, asilimia kubwa. Lakini watu wangekuwa wanajiamini hata tusingefikia huku kwamba mtu mwingine kama ndizi ya kuchoma au kama korosho, tusingefika. Hawajiamini, ndio maana tunafika sehemu yani hata hujategemea utakuja kufika. Ipo hivyo.
Lakini kutokana na fikra za watu kuwa wameshajiwekea bwana, mtu aliyovaa kimini ni mzuri, kama hivyo unavyosema kuwa mtu anaweza kwenda pale kufanya kazi kwenye baa ni mtu ambaye amevaa sijui amekuwa kama mweusi awe na shepu, mweupe awe vyovyote tu, lakini mzuri nini hivi. Lakini hivi huduma anayotoa mtu ni kauli au ni muonekano? Kwa sababu kauli ni huduma, kwa sababu mtu anaweza kufika pale akahudumiwa vibaya, ni huyo mwenye shepu akamfokea mteja na asirudi kesho. Lakini kuna huyo bonge amejazia kila sehemu, ana muonekano tu wa kawaida na akaweza kufanya mteja akaendelea kurudi kila siku, akawa best customer. Ni kauli ni nini? Kwa sababu nashindwa kuelewa, kwa sababu muonekano ni kitu cha kawaida sana ambacho kila mtu anacho. Hapo kila mtu ana muonekano wake, tena mzuri na kapendeza. Lakini unakuta mtu kwenye fikra anaweza kukwambia, ah, mimi sipendi mtu fulani anavyovaa.
Hizo fikra zinatokana yani
ni yani huo upumbavu ambao tunajiwekea kutokana na utandawazi. Tunachokiona Instagram ndio tunataka watu kwenye binadamu wote katika nchi wawe vile yani.
Wawe vile.
Tukirudi katika zama za nyuma, kabla hayo mambo ya kujichubua hayakuwepo, kwani warembo hawakuwepo?
Walikuwepo.
Walikuwepo. Sasa wai weupe ni utandawazi ndio umefanya yote haya. Hiyo ni kwa ajili ya utandawazi ndio yote haya yametokea, lakini mwanzo ina maana weusi Uafrika wetu ina maana ulikuwepo na walikuwa ni warembo, lakini ndio maana imekuja ili wimbi lililojaa namna hii la kujichubua, si la kuweka vigodoro shepu, ni utandawazi tu.
Mabosi wengi tunachowashauri wakubali mtu wa hali yoyote, ili mradi anaweza kuifanya kazi yako kwa uweledi. Basi tusiangalie mweupe, mweusi, mwembamba, hana nyama, hana makalio, hana mguu, hicho tu. Kwa nini hatuangalii mavazi? Tumekuja kufanya biashara, halafu namwambia mtu avae kimini, hajazoea kwao kule kuvaa kimini kina mkosti kichwani kwake. Ah, hivi mimi leo hii navaa mini naonekanaje? Tuangalie biashara yangu inaenda, basi ni hicho tu, tuwe waelewa. Mweusi ni mtu na mweupe naye ni mtu, mwembamba ni mtu, bonge ni mtu.
Hivi tunakubali kwamba mavazi yetu tunapojiweka mavazi, sijui tunavyosuka ni utambulisho.
Muonekano wa mtu unamtambulisha yeye ni nani. Sawa eh? Huwezi kumkuta mwanamke anavaa kama mwanaume, lazima tutabadilika. Huyu hapana. Kwa jinsi unavovaa wewe kwenye jamii yako inakutambulisha wewe ni mtu wa aina gani. Tushazoea kuona haya mavazi yasiyoeleweka, sijui vikaptura, sijui vi short dress, ni mavazi kwa Afrika, ni mavazi yasiyo rasmi kwa sisi watu wa Afrika. Ukivaa wewe lazima ukimkutana na mtu ambaye elimu yake haijakana anajua huyu hapana, huyu anatangaza biashara. Sawa eh? Ndio maana ukuta mtu mwingine anaenda kufanya photoshoot yeye kwa malengo yake, kwa mambo yake, kwa nani, lakini mtu anajua huyu anajiuza, huyu anatangaza biashara, kumbe yeye nia yake ni urembo wake. Kwa hiyo urembo wa mtu Unamtambulisha hata mavazi, sijui kasukaje. Yani tuseme urembo kwa ujumla, how you, jinsi unavyovaa, jinsi unavyotembea, jinsi yani unavyokula, yani vile unavyoishi wewe, ule urembo wako ndio unaokutambulisha wewe ni mtu wa aina gani. Yani kwa hiyo fashion sasa hivi ndio imekuwa ndo identity kubwa kwenye jamii yetu. Tuende tukubali kwamba jinsi tunavyoendelea teknolojia ndo kabisa ndo tunapotea. Zamani unaweza kumkuta mwanaume kavaa singlet yuko barabarani. Sasa hivi ananua hata t-shirt anakata inakuwa imradi aonyeshe zile nini masosi zake, naye ni mbavu nene. Kwa hiyo urembo ni kote, wanawake kwa wanaume, kila mtu atafuta. Wanajichubua wanaume siku hizi mama, wanajua, nenda maduka vipodozi, ukiyatembelea maduka vipodozi vingi wanaume wapo.
Sasa kama ndo hivyo, nimependa umegusia mpaka wanaume nao siku hizi wapo moto kwenye vipako, kujichubua. Na wao wanajichubua ili na sisi tuwavutie, yani ili na sisi tuwaone wazuri au
Hao wanaume wenyewe wanajichubua kwa ajili ya wao wadada wawaone huko barabarani.
We.
Sisi wenyewe kwa wenyewe ndo tunajijengea, au mwingine mzazi. Wazazi pia sasa hivi wanakosea. Kuna sehemu mzazi kapata mtoto wake, mtoto ni mzuri, lakini anamwambia yaani nimezaa cheusi mangala. Jamani, kuna mtu cheusi mangala dunia hii? Umemzaa mwenyewe, umebeba miezi 9, lakini bado unamuita cheusi mangala. Kweli kuna mbwa dunia hii? Hamna mbwa. Yaani hiko kitu hakipo. Mwingine anasema mimi nimezaliwa mwenzenu mimi mbwa. Yaani ile kitu inakaa kisaikolojia, ni mimi yani vile mnavyotuambia maneno mnayotutamkia ndio anatufanya sisi muda mwingine tunakosa confidence, unajikuta unaenda kufanya kitu ambacho yani mpaka mwenyewe baadaye kuja kufikiria unasema yani mtu alinifanya mimi nifanye hivi ni mtu fulani. Unaelewa? Lakini mwisho wa siku wazazi wenyewe wanatakiwa kutamkia sisi watoto wao maneno mazuri.
Watoto wetu wanakuwa kama vile hawasikia waambiliki. Na hiyo yote inawakuta kule katika maeneo wanakoenda kuomba kazi. Unaona, kwa mtu anakuja kubadilika, sawa, umemlea vizuri, amla koboi wala nini, nakuta amesoma labda form 1 mpaka form 4 amemaliza, ameenda yuko necho pale anapoingia sasa kwenye kusakata tonge, ndio hapo anapokuja kubadilika huko anakokwenda kutafuta kazi, style wanaokutana nao hiyo wanaotakiwa wawe, ndio nakuta anaanza kubadilika. Na huwezi kumwambia chochote, ni ule muonekano ndo anatakiwa awe hivyo huko kazini.
Yaani wadada, watoto wetu, vijana wote, walika lote, yaani sisi wenyewe tujiamini kwanza. Hicho ndo kitu kikubwa, yani kujiamini kwamba hivi nilivyo mimi, mimi ni mzuri, hata bila ya mtu kunitamkia. Kwanza mimi nijikubali kwamba mimi ni mzuri. Unaona, ninaweza nikawa mzuri nikisubiri wewe nitamkie ukaniambia wewe mimi mbaya. Unaona, lakini mimi nikiamini kwamba mimi ni mzuri, hata ukiniambia wewe mbaya, lakini mimi kwenye fikra yangu nishasema mimi ni mzuri bila kupaka kipako cha aina yoyote, mimi ni mzuri. Nipake mafuta ya kula, nipake mafuta ya nazi, mimi ni mzuri. Natembea hiyo na zana yangu, mimi ni mzuri. Ikija sasa kwenye masuala ya nani ya bosi, unajua katika muonekano kama vile kama wale wajumbe waliopita walivyosema katika masuala ya kuomba kazi. Unaona? Wakati mwingine inachangia mtu anavyoenda, yani tunavyosema kwamba muonekano wako ndio unampa picha mtu, yani wewe ukoje.
Ndio utambulisho wako.
Ehe. Haiwezekani wewe unaenda kuomba kazi. Yani sawa ndo tunasema kwamba si ndo kujiremba, si nini, umevaa mikope ile, mikucha hea hea, yani basi vurugu vurugu, yani wenyewe unajua yani ile ofisi kama yako vile wakati unaenda kuomba kazi. Unaona? Hiyo yenyewe pia nayo inakupotezea, yani bosi anaweza sisi hatukuhitaji mtu kama wewe, tunahitaji mtu fulani. Kumbe ule tu muonekano wako alivyokuona, sema huyu hatufai namna hii, akiingia. Kwa hiyo naweza ukavaa kawaida kawaida kabisa na ukaenda ukaomba kazi na ukakubaliwa.
Bosi wetu sisi alikuwa anataka wasichana wote pale walikuwa weusi, na wasichana wote tulikuwa tunafanana urefu, umeona eh? Kwa hiyo na anakuambia kabisa, mimi nataka mkikaa hapa mbele mnapaka tu lip gloss. Sitaki nini, sitaki kucha, sitaki chochote, lakini nataka mtu ambaye atapaka lip gloss Na poda, ambayo poda ilikuwa ni nyeupe hizi za watoto, ndio tulikuwa tunaruhusiwa kupaka hivyo.
Kweli ni ile unakalili kitu kwamba kweli nikifanya hivi kuna kitu fulani ambacho nitakipata, lakini upande mwingine inabidi ukubali kukosa ili mradi ubaki na uhalisia wako, usipende sana kuiga. Ila kinachotukosti upande mwingine ni ile kukariri. Tunapenda sana kuiga kwamba kweli kama hivyo fulani akiwa hivi anapata pesa, watu wanamuona, hebu na mimi nifanye hivyo. Lakini kuna wanaume wengine ule muonekano hawajali sana. Yani wanapenda tu jinsi wewe ulivyo, rangi yako, tabia zako, wanaridhika na wewe, sio mpaka wakuone rangi. Lakini ndo kama hivyo kwa kizazi chetu hiki, asilimia kubwa wanaume wanaelekea sana kwenye rangi, mavazi kidogo.
Kwa nini mavazi yako na urembo wako uwe unachangizwa na mtu mwingine? Yaani kwa nini tunaruhusu mwanaume ndo akufanyie ujirembe? Yaani kwa nini muonekano wako uwe, natafuta Kiswahili cha influenced, yaani wewe unachochewa, yaani wewe hapo kwa maana kusingekuwa na wanaume watu tusingejiremba, kusingekuwa na wanaume tusingepaka mikorogo. Yaani kwa nini mtu muonekano wako? Kwa sababu kumbuka, ukijipaka ukijikoboa wewe ndo unaathirika. Sio mwanaume. Mwanaume anabaki na ngozi yake. Yeye na maisha. Ukienda kujiongeza sijui hayo makalio, ukijibana tumbo, ukifanya, yaani madhara yote yatakayotokana na wewe hayo mabadiliko ni wewe mwenyewe. Sasa kwa nini tunaruhusu kwamba mtu mwingine ndo achochee wewe ufanye mabadiliko kwenye mwili wako?
Ndo yani hiyo inakuwa kutokana yani jinsi tunavyolelewa. Afu tukija kukua kama hivi tunakutana na makundi, umeona? Kwa hiyo mzazi anakuelekeza kitu fulani, wewe unaona kama vile hivyo vitu vimeshapita na wakati. Kwa hiyo unawasikiliza sana wale marafiki zako, afu umeshaingia kwenye makundi ambayo sio. Wenzio hivyo vitu huenda labda kama hivyo wamekuwa, lakini wakaja kubadilika mbeleni. Sasa na ukaja kuwa marafiki ukashindwa kujicontrol. Ukabezi kuwasikiliza wao, we lazima itakuathiri, utasema acha nifanye. Kwa hiyo mzazi akikuona vile akikugombeza akwambia mama sasa hivi ni wakati wangu, umeona? Kwa hiyo sitaki uniingilie, niache tu kwa wakati wangu. Lakini mwanaume nafikia hatua ile hali atachoka, atakwambiaje, vile ulivyokuwa mwanzo ulikuwa ndio uko poa. Ona sasa umeiga makundi, umebadilika, wewe wa nini? Kwa hiyo anakuacha tena, anajaribu kutafuta mtu mwingine, lakini tayari wewe ushafanya nini? Ushaathirika hivi.
Sasa kwa nini tunakubali wanaume wao ndio watuamulie kwamba kwa nini uhisi wewe ili yani kwa nini ufanye kitu kwa ajili ya mwanaume? Yaani kwa nini wewe mabadiliko yamtegemee yeye ambaye yeye ipo zake? Tena utakuta mwingine yeye hata kuoga mara mbili. Maana kuna wanaume wengine lakini wewe
Mimi naomba niongee mfano mzuri. Unakuta mtu uko naye kwenye mahusiano, katika story mnazopiga unasikia mwenzako anakuambia yani mimi napenda wadada weupe, alafu ukijiangalia kama napenda wadada weupe mimi mweusi inakuwaje? Inakuwaje?
Ananivumilia.
Yani kwa kitu fulani. Sasa ndio unakuta ndio ile mtu anatoka.
Sasa kwa nini usimuache?
Sasa tayari ni ushampenda.
Kwani yeye hajakupenda?
Hujui hapo ndani ya nafsi yake.
Maana kuna kutamani.
Nakupenda.
Wewe enda kakutamani kwa kitu fulani, hajakupenda.
Alafu mwisho wa siku ndio unakuta
wewe ukazama. Umeona ndio ile sasa unafikia hatua sasa kwamba nimempenda, ngoja nifanye ili mradi nimridhishe. Lakini wao kwako unateseka, ni kitu ambacho
Sasa kwa nini unampenda mtu kwa kujipenda mwenyewe?
Kujipenda mwenyewe ushajipenda na huyo mtu ushampenda. Kinachokuja kutokea hapo sasa inabidi tu mkorogo usike.
Yaani inabidi tujikubali. Kwanza mimi ni mweusi, niko hivi. Namshukuru Mungu kwanza kunipa pumzi. Yaani inabidi kwanza tumshukuru Mungu, tujikubali. Mungu, hii pumzi kwanza ambaye Mungu katupa ni kubwa sana. Kwa nini tusijikubali? Yaani sisi wa Tanzania tujikubali tu.
Narudi pale pale dada, kujikubali kunatokana na wazazi wetu. Wazazi wetu wenyewe hawajajikubali bado. Sisi watoto wao tutafanyaje? Mimi na kipindi fulani nilikuwa najikubali. Yaani kujikubali mimi najikubaligi. Yaani uniambii chochote hapa. Yaani mimi ni mzuri. Yaani huwezi kunitoa kwenye Afrika yangu mimi ni mbaya. Hata nisuke nywele mbili. Lakini unakutana na mwenzako anakuambia, yani Angel, hii nikikuangalia yani vile nikuona yani ukivaa kimini na vile una miguu kama sijui njiti. Naambia bro, yani mimi hata kama sina shape. Umeelewa? Na watu kibao naweza kuagiza Sijui supplementaries zile za kusema nipate shape, nipate miguu minene UK wapo kibao, lakini sijawahi kuigiza, sijawahi. Ila kwenye vipako, dada, mimi nina vipako vingi sana. Yaani kwanza kuoga tu naoga na vitu kibao, alafu sijamaliza kuoga, sijaenda kupaka. Lakini vipako vyangu havijawahi kunibadilisha hata siku moja. Nilivyozaliwa ndo vile ninavyozidi kukua. Sema vinanipa mimi kuzuia jua. Nikisema jua unanielewa. Kuzuia kwa sababu nikipaka sijawahi kuona nimebadilika, nimekuwa mweupe zaidi ya hapa nilipo. Unaelewa? Au nikipaka niwe mweusi au niwaje, yani sijawahi kuwa labda mwekundu au nini, hapana. Na vyenyewe vina gharama.
Vinatunza ngozi, kwa hiyo.
Unaelewa, Vinatunza ngozi na kufanya ngozi, ndio ile tunarudi kuna ku grow na kuchubuka. Yaani kuna vitu viwili, kuna mtu ambaye amegrow na amechubuka. Mtu anayejichubua utamwona huyu anachubua, huyu mtu amegrow unamuona huyu amegrow. Unamuona kabisa huyu ni mtu mweupe. So unakuta mwingine umetoka kwenu umetoboa, nikupe mfano kama dada umetoboa hapa, unakuja unaanza ile tu kutokana na mazingira unatoboa kote hapa, unaongeza hapa, unakuja hapa, si urembo, si umeambiwa ufanye urembo wote. Yaani unajikuta sasa unafanya vitu ambavyo baadaye unakuja kusema sijui kwa nini nilifanya hivi. Unajutia. Wakati huo ndo unaenda kuwa mama, kwa sababu unaingia binti, unaenda kuwa mama. Mbeleni huyo mtoto niliompata nitamleaje?
Hapo sisi wanawake tuko aina mbili. Kuna wanawake wanaojilemba kwa kupenda kwake mwenyewe binafsi. Na kuna mwanamke anajilemba kwa sababu ya kuwavutia watu fulani. Au ni wanawake wa aina mbili tofauti. Kwamba unajua kuna mtu, nataka niseme kwa mfano kama dada yangu hapa Baita alotoka. Yaani yule alisema kwamba mimi napenda urembo toka mdogo. Kwa hiyo yule huwezi kumbadilisha kwa sababu ile ni nature yake. Leo hii mimi ambaye sijipakagi hata poda, unikute nimejikokokoko afu unanikuta si kwenye klabu, pale nitakuwa nafanya nini? Nimejilemba kwa sababu ya nimetoka ili watu wakanione. Umenielewa eh? Kwamba kule kuna wanaume wataniona, ndio nitapata labda si mabwana, sijui nini. Umeona? Lakini kuna mwanamke anaenda anajilemba na pesa zake, anapaka hivyo sijui ndio vipako, sijui poda nini nini, anaenda klabu, yule anafanya tu kwa kupenda kwake. Kwa hiyo hapo tuko watu wa aina mbili tofauti hapo.
Basi mimi naomba tu tufunge, tughairishe. Tunasema hatufungi kikao, tunaghairisha. Haya jamani, wapenzi watazamaji wa kipindi pendwa Vavagaa Mtaani, leo hii tulikuwa na mama na wadada kutoka Kinondoni Shamba na tukiangazia mada inayosema urembo, mwili na utambulisho. Tumeongea mengi, kwa hiyo msisite kufuatilia YouTube channel yetu Vavagaa Soma na mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana kwa Vavagaa Soma, na mimi mtangazaji wenu Neema Abeid. Asanteni sana, karibuni. Tukutane tena wakati ujao. Nacheka nini?